Ndugu zangu, kwa muda mrefu kila nikienda kwenye mitaa kama mbunge ninakutana na maombi, maombi ya jezi, maombi ya mipira. Vijana wetu wamekuwa kwenye mkutano, ukimaliza tu mbunge, cha kwanza diwani anakufuata na vijana wanakuambia, "Mheshimiwa, tunakuomba utusaidie mpira." Mimi kama mbunge wenu nimeona kwamba hitaji hili ni muda mwafaka sasa, kwa kuwa tuna timu za ligi kuu katika mji wetu wa Babati, tuweze na sisi tuamshe vijana wetu na vipaji ambavyo vilikuwa vinasubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo viongozi wenzangu tumewalika hapa tuwakabidhi vifaa ili hivi vifaa muende mkavisimamie. Maana yake ni nini? Lengo la mashindano haya ya Dr. Samia na Gekul Cup sio zawadi. Lengo ni kuibua vipaji vya mpira wa miguu kwa vijana wa Babati ambao wanaishi katika mji wa Babati, na baadaye tutawaambatanisha wao kwa wenzetu wa Fountain Gate. Fountain Gate mnafahamu sio timu tu wanamiliki wachezaji, lakini wanamiliki academy kwa ajili ya michezo. Wana chuo chao pale Dodoma. Nilivyokuwa naibu waziri wa michezo nimefanya nao kazi. Wenzetu wa Fountain Gate hao ndio wanaotupatia under 17, under ngapi, under 20, wale timu za vijana, wale Yanga Princess na Simba Queens wanatokana na Fountain Gate asilimia kubwa. Nakumbuka tulikwenda pia na timu ya taifa ya wasichana, na mimi namshukuru Mheshimiwa Rais alinituma niende nao mpaka India kule kwenye kombe la dunia, lakini vijana wengi tuliwatoa kwa Yanga Princess akiwemo binti yetu yule Clara, ambako baadaye FIFA pamoja na TFF tuliingia kwenye nani fulani hivi kuona kwamba yule ni mwanamke au mwanaume, lakini ni mtoto wa kike kabisa, na alikuwa akikamata mpira kwa kweli hakuna anaweza kumzuia, hakuna anaweza kumkabili. Kwa hiyo ninafahamu wenzetu wa Fountain Gate wanafanya kazi kubwa sana ya kutuibulia vipaji, na maana yake hata kama huyo kijana ni darasa la saba, hata kama hajaenda shule, cha msingi ana kipaji cha michezo ya mpira wa miguu. Tutawaomba wenzetu wa Fountain Gate waweze kuadapt, wa enroll katika academy yao, waweze kuwafundisha. Kwa mantiki hiyo basi, ndugu zangu viongozi, hatima ya vijana wa Babati imeshikilia ninyi. Ninaomba mkapokee jambo hili, usiniangalie mimi kwamba kaanzisha Gekul, la hapana. Unaweza ukawa unanichukia tu bila sababu, unaweza ukawa unanichukia tu kwa kuambiwa maneno ya kuambiwa, lakini ukweli ukawa hujui. Naomba nikuambie, mimi na wewe tuna kazi ya kuwatumikia wanababati kwa nafasi zetu. Niwaombe pokeeni hili jambo, usilichukulie kama ni la Pauline, hapana. Hili jambo ni la wanababati. Kwa kuwa wewe ni kiongozi, ni mwenyekiti wetu wa serikali, hata kama una uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa kuwa wewe ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi katika eneo husika, kwa kuwa ninyi ni watendaji, nendeni muondoke na hivi vifaa mkatibu kiu ya vijana wenu katika mitaa yenu. Nendeni mkatafute timu nzuri na vijana ambao wana uwezo wa kucheza mpira wa miguu na wana kipaji. Muhakikishe wameshiriki katika mashindano haya, lakini muhakikishe pia macho yenu yamewaona. Alafu njoni sasa kwenye level ya kata, tushindanishe kata kwa kata. Ile timu ya jimbo tutakayopata ambayo ni inclusion ya timu zote katika maeneo yote, then sasa tutamkabidhi mkurugenzi ya ile, tutamkabidhi pia na Fountain Gate. Na naomba nimshukuru mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji wa Babati. Kwa kweli inaonekana ni mtu anayependa michezo kwa kuwa ametupa ushirikiano wa mawazo pia na ushirikiano wa hali na mali. Hakuna sababu ya sisi kujenga uwanja wa Kwaraa Tanzanite wakati vijana wetu hatujawaibua huko chini, tukaona wenzetu wanaingia hapa mjini, wanatoka, wanacheza, wanaondoka. Hapo vipi? Unaonaje? Hili jambo ni la sote sisi mnavyotuona ni la kwetu sote wana Babati. Niwaombe sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi kuweza kushiriki katika michezo kupitia Gekul na Dr. Samia and Gekul Cup itakwenda kutibu hitaji la wanababati ambao wana vipaji. Mimi kama mbunge wenu nitasimama na ninyi, nitasimama na timu itakayoshinda, tutavaa raba, tutatembea kutafuta ufadhili, na sisi siku moja tuwe na timu ambayo inacheza ligi kuu. Kwa hiyo kama mikoa mingine, halmashauri zingine wana timu, then why not us? Kwa sababu sisi tumejenga uwanja, halmashauri zingine hawana uwanja kama huo. Tuna sababu na tuna deni kubwa ya kumiliki timu ambayo itaingia ligi kuu.
Kwa majina anaitwa Gerard Mtui. Sisi kama BDFA, kwa maana chama cha mpira wilaya, tumeyapokea vizuri ya mashindano ya Mheshimiwa Gekul kwa maana Samia and Gekul Cup 2024. Lengo letu au dhamira kubwa ambayo tumeagizwa tusimamie ni kuhakikisha kabisa tunapata vijana wapya ambao wataonyesha vipaji vyao, watakuwa ni sehemu ya mpango wa baadaye wa timu ambayo mheshimiwa mbunge na viongozi wa chama wameona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kuwa na timu ya namna hiyo kwa ajili ya kuwaweka vijana kwenye timu za vijana za under 15, under 20 ambazo zitashiriki kwenye mashindano mbalimbali ambayo itakuwa ndani ya familia ya Fountain Gate. Kwa hiyo pia lengo kubwa ni kuanza maandalizi ya kuwa na timu ambayo itakuwa ni timu ya Babati ambayo itashiriki mashindano ya ngazi za juu ambayo leo tuna uwanja wa Kwaraa. Kwa hiyo viongozi wameona kuna haja ya kutengeneza sasa na cha timu ambayo inatoka ndani ya jimbo la Babati kwa ajili ya kutumia rasilimali ya uwanja wa Kwaraa ambayo imeandaliwa kwa ajili ya michezo ya mpira wa miguu na michezo mingine. Kimsingi tuna kundi kubwa la waamuzi, tuna kundi kubwa la wasimamizi. Kwa hiyo sisi tutasimamia sheria 17 za mpira wa miguu zifanyike vizuri, pia kutoa jicho la karibu kwa wale wachezaji wazuri ambao watakuwa kwenye timu hizo zinazoshiriki kwenye kila mtaa, ili kutengeneza timu ya jimbo ambayo itakuwa ina vijana wenye umri sahihi wa kucheza mashindano na kuandaliwa vizuri kwa ajili ya kuwa na vijana bora ambao wanatoka jimbo la Babati mjini. Kimsingi tuna siku 45 za mashindano ambazo tayari zimekwishaanza kutumika. Kwa hiyo tunatarajia mpaka tarehe 2 mwezi Novemba itakuwa ni mwisho wa fainali zote, ambapo tutakuwa tayari tumeshapata mkusanyiko na washindi wote wa haya mashindano. Sisi kama chama cha mpira tunawaomba viongozi wote wa serikali, vijiji, mitaa, vitongoji ambao wamepata taarifa hii ndani ya jimbo la Babati mjini watoe taarifa, wawape taarifa vijana wao ambao wako mashuleni, wako shule za msingi, waweze kujitokeza kushiriki haya mashindano kwenye mitaa yao, kwenye kata zao, ili waweze kuonekana na sisi kama chama basi tuweze kuwatumia katika mazingira mengine yote ya kutengeneza vipaji vyao na kuandaa vizuri, kesho wakawa watu wazuri kwenye mpira wa miguu na kusaidia taifa.